Haya, kwa sababu umegusia kuhusu suala la mafuta, bila shaka ni mjadala ambao umekuwepo kwa siku mbili tatu zilizopita kuhusu upatikanaji wa mafuta. Tunazungumzia petrol na diesel hapa, lakini pia ni zipi njia mbadala ambazo zinaweza kutumika kuleta suluhisho la pale inapotokea crisis ama uhaba pengine wa mafuta ama gharama yake kuwa juu. Tangu kuanza kwa vita ya Urusi na Ukraine mapema I mean, mwezi ya Februari mwaka jana, kumekuwa na changamoto hiyo ya upatikanaji wa mafuta, bei zikipanda, wakati mwingine zikipoa kidogo, lakini mara nyingi zikipanda. Na hivi sasa tunavyozungumza bei bado iko juu, na wakati fulani pia baadhi ya maeneo kumekuwa na malalamiko kwamba kuna uhaba kiasi wa mafuta. Lakini hata hivyo tunaangalia jambo hili katika namna ya kuleta suluhisho sasa pengine la wakati huu na la muda mrefu. Na moja ya kitu ambacho kinatazamwa ni gesi. Hivi karibuni tumeshuhudia TPDC wakija na project mpya za kuanzisha vituo vya kuweka gesi kwenye magari katika maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam na nchi nzima. Lakini pia wapo wadau ambao wamefikiri, wamefanya utafiti na wakafikiri na wakaja na mapendekezo kwamba nini kifanyike ili kutibu changamoto hii. Sasa miongoni mwa watu ambao kwa kweli tunawaheshimu kwa ubunifu wao na kwa kile walichokifanya na kutoa mapendekezo kwamba nchi ifanye nini ili tuondokane na changamoto kama hizi ni pamoja na unajua sisi waandishi wa habari tunaandika kuhusu vitu vingi. Kuna ambao wanaandika kuhusu mafuta na gesi, kuna ambao wanaandika kuhusu masuala ya utunzaji wa mazingira, kuna ambao wanaandika kuhusu masuala ya michezo na kadhalika. Na ambao wanaandika kuhusu masuala haya wanabobea kiasi cha kutoa mawazo ya kitaalam katika maeneo ambayo wanayaandikia. Sasa tutazungumza hapa na miongoni mwa waandishi wa habari ambaye ameshinda tuzo ya umahiri wa uandishi wa habari katika masuala ya mafuta na gesi, Ephraim Bahemu ambaye anatoka kituo cha habari cha Mwananchi. Karibu sana Bahemu.
Shukuru sana kaka.
Na stori yake inahusu gesi, suluhisho la uhaba wa mafuta. Naam. Sasa tutasikia kutoka kwako hasa kuhusiana na stori yako hiyo, bila shaka ulifanyia utafiti wa kina. Lakini kwa upande wa TPDC tutazungumza na Aristides Kato ambaye ni meneja mradi miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa. Tutaungana naye hapa mhandisi huyu. Mhandisi, karibu sana, tunayo furaha kubwa sana kuwa nawe katika mjadala huu.
Asante sana, nashukuru sana mtangazaji kwa kunikaribisha katika kipindi cha asubuhi.
Naam, shukran sana. Na hapo baadaye kidogo mwenzetu atatupeleka katika maeneo mbalimbali kuona sasa namna ambavyo vituo hivi vya ambavyo tayari vimeshaanza kufanya kazi na vile ambavyo viko katika mchakato wa kuweka gesi kwenye magari. Sasa kuna suluhisho hapa gesi na umeme, lakini sasa sana hapa hebu tujadili kuhusu gesi kwa sababu ndicho ambacho kinafanyika kwa kiasi kikubwa hivi sasa. Kwanza tuanze na Kato mhandisi, hebu tuambie kwanza kwa muhtasari kuhusiana na miradi ya gesi ambayo inatekelezwa na TPDC mpaka hivi sasa imefikia wapi?
Ndiyo. Asante sana ndugu mtangazaji. Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC limejikita katika miradi mbalimbali ya kuhakikisha kwamba gesi ambayo imegundulika hapa nchini inafika katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya matumizi mbalimbali yakiwemo matumizi kwa ajili ya kuzalisha umeme, matumizi majumbani, kwa ajili ya kupikia, lakini pia matumizi viwandani na pia kwa ajili ya matumizi kwenye magari. Kwa hiyo katika hatua hizo kuna miradi mbalimbali ambayo imeendelea kutekelezwa na mojawapo ya miradi ambayo iko katika hatua za utekelezaji ni katika hilo eneo pia la kutengeneza vituo vya kuwezesha gesi kuweza kujazwa kwenye magari na kuweza kutumika kama mbadala wa petroli ama diesel kwenye magari yetu. Kwa hiyo Shirika la Maendeleo ya Petroli limekuwa likifanya kazi hizi na tunaweza kusema kwamba ziko katika hatua mbalimbali.
Sawa sawa. Na katika hii miradi sasa tuangalie kwa upande wa gesi za kuweka kwenye magari sasa. Mpaka sasa hivi tunavyo vituo vingapi na tumefikia wapi kwa ujumla katika miradi kama hii?
Ndio. Okay, ni kweli tumepiga kasi ya Kufanya gesi kuweza kutumika kwenye magari kwa sababu tangu mwaka 2010 tulipokamilisha kituo chetu cha kwanza kabisa cha kujaza gesi kwenye magari, tumekuwa tukifanya matumizi hayo kwenye magari tangia hapo, lakini changamoto imekuwa kwamba bado vituo vimekuwa vichache, maana tangu mwaka 2010 mpaka hivi leo kuna hicho kituo kimoja ambacho kilijengwa miaka hiyo, lakini sasa hivi kuna kituo kingine kidogo ambacho kiko eneo la Tazara. Tunaweza kusema kwamba viko viwili kwa Dar es Salaam, lakini kipo kituo kingine kimoja ambacho kiko kule Mtwara kwa ajili ya kujaza gesi kwenye magari ya kiwanda cha simenti cha kiwanda cha seruji cha Dangote, magari yake malori yale yanayosafirisha seruji. Kwa hiyo baada ya kuliona hilo kwamba kumekuwa na changamoto ya vituo, lakini wananchi wamehamasika kwamba wangependa kutumia gesi asilia kwenye magari kwa sababu gesi asilia yenyewe inakuwa ni nafuu sana ukilinganisha na petroli ama diesel, lakini gesi asilia ni nishati ambayo pia inapatikana hapa Tanzania, kwamba hatuhitaji kuinunua kutoka nje ya nchi na hivyo kutumia fedha zetu za kigeni kuinunua. Kwa hiyo kama inapatikana bado hapa nchini, bado ni faida sana pia kwa nchi. Kwa hiyo sasa baada ya kuliona hilo shirika la maendeleo ya petroli limejikita ama limefanya jitihada sasa kuweza kuhakikisha kwamba vituo vinaongezeka ili kuweza kuondoa hiyo changamoto ambayo imekuwa kama kikwazo ama kama kizuizi cha wengi kutumia gesi asilia kwenye magari kwa sababu ya umbali ambapo mtu anaishi na palipo na kituo. Kwa hiyo kwa kupitia jitihada hizo shirika la maendeleo ya petroli limekusudia kwamba litajenga kituo kikuu kimoja cha kuanzia ambacho kituo hicho kitakuwa na uwezo wa kujaza gesi kwenye magari ili yale magari yanayotumia gesi yaweze kutumia gesi badala ya petroli ama diesel. Lakini pia kituo hicho kikuu kitakuwa na uwezo pia wa kujaza gesi kwenye magari maalum ambayo hayo yatasaidia hiyo gesi kuweza kusafirishwa na kupelekwa maeneo mbalimbali katika maeneo yale ambayo bado hayana miundombinu ya mabomba. Sasa mradi huu umekusudiwa kutekelezwa mwaka huu wa fedha na kwa sasa hivi tumesha saini mkataba na mkandarasi wa ujenzi yule ambaye atakuja kujenga hichi kituo. Kwa hiyo tumesha sainiana mkataba na fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo hiki kikuu imeshatengwa, iko tayari kwa ajili ya kuweza kutekeleza mradi huu. Kwa hiyo tunakusudia kwamba muda wowote kuanzia sasa hivi mkandarasi atakabidhiwa site, atakabidhiwa eneo la kuweza kufanya kuanza zile kazi za ujenzi wa kituo hiki, na kituo hiki tunakusudia kukijenga katika eneo kando kando ya barabara ya Sam Nujoma na ni kando kando ya zile hosteli za Magufuli, zile za wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Okay.
Na ya sasa kile katika mradi huu ni kituo kikuu hicho ambacho kitajengwa katika eneo hilo, lakini mradi huu unaenda sambamba na kujenga vituo vidogo viwili ambavyo vyenyewe pia vitakuwa vinalishwa gesi kutoka katika kituo hiki kikuu kwa njia ya magari maalum ambayo yatakuwa yanasafirisha gesi hiyo kwenda kwenye vituo hivyo. Kituo kingine kidogo kitakuwa pale kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya matumizi ya hapo hospitalini kwa shughuli mbalimbali zikiwepo kwenye pia kwenye kupikia ama kwenye cafeteria. Lakini pia kutakuwa na kituo kidogo kingine ambacho kitajengwa kule katika eneo la Kibaha katika eneo maalum la viwanda linaitwa Zegereni.
Ndio.
Kwa ajili ya kuanzia kwamba yani hicho kituo kitakuwa kwa ajili ya kwanza kulisha gesi kwenye kiwanda cha madawa cha Kairuki ambacho kitakuwa katika eneo hilo la viwanda Zegereni, lakini kituo hicho baadaye kinaweza kutumika kwa ajili ya kusambaza gesi kwenye viwanda ambavyo vinapatikana kwenye eneo hilo, kwa sababu lile ni eneo la viwanda. Kwa hiyo kuna viwanda ambavyo viko majirani na kiwanda hicho cha Kairuki. Kwa hiyo mradi huu utaenda sambamba na ujenzi wa hivyo vituo vidogo viwili, na tunategemea kwamba baada ya kumpatia mkandarasi site muda wowote kuanzia sasa, hata kama wiki au wiki ijayo, atachukua miezi 8 kuweza kukamilisha mradi huu. Kwa hiyo tunategemea ndani ya miezi 8 kituo hiki kikuu kitakuwa kimekamilika, lakini pia na hivyo vituo vidogo vitakuwa vimekamilika, na hivyo gesi itaanza kupatikana katika kituo hiki kikuu. Na kituo hiki kikuu si kwa ajili ya kulisha hivi vituo vidogo vile nilivyovitaja, bali kituo hiki kitakuwa bado kina eneo ama uwezo zaidi wa kujaza gesi hiyo kukulisha vituo vingine. Kwa hiyo pia kutokana Katika hiki tunategemea kwamba hata tutakapoanza kutekeleza mradi wa kupeleka gesi Dodoma, hichi kituo ndo tutaanzia kwa ajili ya kupakia gesi kwenye magari maalum na kuisafirisha kuipeleka Dodoma. Lakini pia tunakusudia kwamba gesi pia itaweza kufika hadi mikoa ya jirani kama Morogoro na Tanga. Kwa hiyo hichi kituo ndo tunalenga kwamba kwa kuanzia kitaweza pia kuwa kinalisha vituo hivyo vidogo ambavyo vitakuwa vimejengwa katika maeneo hayo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba gesi inatumika katika maeneo hayo. Lakini pia sambamba na mradi huu, Shirika la Maendeleo ya Petroli limeona kwamba haliwezi kufanya kazi hizi peke yake, kwamba ukifanya peke yako utachukua muda mrefu kuweza kukamilisha mradi mzima. Kwa hiyo tayari limesharuhusu makampuni binafsi kuweza kushiriki katika ujenzi wa vituo hivi vidogo, vituo hivi vya kujazia gesi kwenye magari.
Sawa sawa. Sasa tutarejea hapo, utatuambia mchakato wa hizo kampuni binafsi zinazotaka kushiriki zinavyoweza kushiriki, lakini kabla ya hapo, hebu tumsikilize Bahemu ambaye mwandishi wa habari ambaye ameshinda tuzo ya umahiri kwenye uandishi wa habari za mafuta na gesi. Bahemu, ulifanya story kuhusu gesi ndio suluhisho la mafuta.
Ndio.
Hebu tuambie kwanza kuhusiana na story yako na pengine ili utafiti wake ulikuwa wa kina kiasi gani na nini ambacho ulipendekeza kwenye story yako ile?
Yeah, story yenyewe ilianza wakati ambapo kwa kuna changamoto ya bei ya mafuta baada ya vita vile vya Urusi na Ukraine. Hali ya usambazaji wa mafuta duniani iliathirika sana, hivyo bei yake ikaongezeka kwa kiwango kikubwa kutokana na kwamba Urusi ni miongoni mwa mataifa makubwa yanayozalisha hiyo nishati muhimu. Hivyo hiyo nishati kupungua kwenye mzunguko, katika hesabu za uchumi ni kwamba supply imepungua, kwa demand itakuwa juu ambayo inaathiri bei moja kwa moja. Kwa tukaangalia kwamba kwa hapa nchini kwetu hiyo ni miongoni mwa wale mambo ambayo serikali inasema hili halijatokea ndani. Ni sababu hizo nje ya uwezo wetu, kwa sababu bei ya bidhaa hiyo ilipanda nje ya nchi. Kwa serikali haina uwezo wa ku control hilo, na ndio maana namna pekee iliyofanya ni ku subsidize, kuweka ruzuku kwenye nishati hiyo. Kwa tukaangalia okay, kama hii ni sababu ambayo serikali haina uwezo wa kuidhibiti, ipi inaweza ikawa ni suluhisho lake. Tukaangalia kwamba pamoja na kwamba sisi hatuna mafuta, lakini tuna gesi asilia, na wataalamu wa uhandisi wanaweza wakashuhudia hili. Mashine ama mitambo mingi ambayo inaweza kutumia mafuta inaweza kutumia gesi, ikiwezeshwa kwa namna fulani inaweza kutumia gesi. Na tukaangalia hapa nchini kwetu tunatumia mafuta lita milioni 10 kila siku enda kwa Mungu, wastani wa lita milioni 10 kila siku enda kwa Mungu. Lakini uki break down unagundua kwamba katika hiyo milioni 10 unakuta karibia asilimia zaidi ya 95 inatumika kwenye kuendesha automobile, magari, mitambo, ama matumizi hayo ndio makubwa, pikipiki na nini. Ukiangalia vyote hivyo vinauzwa kutumia gesi. Ukiangalia viwanda vyetu vinaweza kutumia gesi, magari yanaweza kutumia gesi, bajaji zinaweza kutumia gesi. Kwa tukasema kwamba suluhu iliyopo kwenye changamoto ya mafuta inaweza ikawa gesi. Kwa nini gesi? Gesi asilia tayari sisi tunaizalisha nchini. Hatuhitaji vita vya Russia na Ukraine vipoe ili bei iwe nzuri. Lakini inamilikiwa na serikali rasilimali ile. Serikali inaweza kuregulate bei. Kwa hiyo tunaweza tukawa na projection kwamba bei ya gesi itakuwa hivi kwa miaka 20. Ni utashi wetu kwa sababu ni rasilimali yetu tunayo wenyewe. Hakuna kubadilika badilika kwa bei wala hakuna athari za usambazaji. Kwa tukajaribu ku break down katika habari ile, nijaribu ku break down ni namna ambavyo gesi inaweza ikawa suluhu ya mafuta kwa kuangalia namna gani au mambo gani yakifanyika hilo linaweza likawa rahisi. Kwanza ni serikali kupunguza ama kuweka urahisi katika kubadilisha mifumo ya magari ama mitambo kwenda kwenye gesi. Gesi tayari bei yake ni ndogo sana. Kilo moja nafikiri kama sikosei haifiki shilingi 1500 ukilinganisha na mafuta ambayo kwa sasa hivi zaidi ya 2700 kwa petroli.
Lakini vile vile gesi inakupa ufanisi zaidi. Kama gari ilikuwa inatembea kilomita 12 kwa lita moja, kwa gesi itatembea kilomita 18. Inaongeza ufanisi kwa asilimia 18. Kwa hiyo habari ile ilikuwa katika muktadha huu hapa wa kutoa suluhu kwamba tuna changamoto ya bei ya mafuta, na katika baadhi ya mataifa tumeona wameanza kupata changamoto ya usambazaji ama upatikanaji wa mafuta. Sisi tuna gesi asili. Kwa nini tusifanye gesi asili kuwa mbadala wa mafuta ili maisha yawe rahisi, lakini vile vile kukuza uchumi, kwa sababu mafuta yanapopanda bei au yanapoadimika, yanakwamisha shughuli nyingi za uchumi, kwa sababu iwe ni mazao yanahitaji kusafirishwa, yanasafirishwa kwa nini? Kwa magari. Magari yanatumia mafuta. Kwa niliangalia mnyororo mzima wa thamani katika usambazaji, upatikanaji, ukosefu, athari zake ni zipi wa bidhaa ya mafuta na kipi kinaweza kuwa mbadala wake. Na mbadala tayari tunao hapa nchini. Kwa hiyo ndio maana habari ile inapendekeza kwamba suluhu ya mafuta iwe upatikanaji ama bei ni gesi, kwa sababu gesi inakupa faida zaidi. Kama nilivyosema, kama ni mileage badala ya 12 inakuwa 18. Inaongeza asilimia 50 ya efficiency kwenye mafuta. Lakini vile vile ni kitu ambacho tunaweza tukakidhibiti kwa sababu tunacho hapa nchini. Gesi ambayo tayari tumeshaivumbua ni zaidi ya futi za ujazo trilioni 52. Na kuna baadhi ya maandiko ya suggest kwamba tunazo zaidi ya milioni 250, trilioni 250. Lakini hizo tu ambazo tumevumbua kwa hesabu ya haraka haraka, nilikuwa namsikia mtaalamu mmoja wa TPDC juzi anasema tukisema tutumie sisi tu tunaweza kutumia kwa miaka 500. Kwa unaona namna gani ambavyo tukifanya mapinduzi kidogo kwenye gesi tunaweza tukaleta athari kubwa katika upatikanaji wa nishati hapa nchini.
Umekuwa pia ukiandika kuhusiana na masuala ya uchumi pamoja na kuwa na gesi haya na mafuta. Unadhani kutakuwa na athari yoyote kiuchumi endapo hili likatokea?
Kama nilivyosema hapo awali, mafuta ndio kila kitu, hususan kwenye mnyororo mzima wa usambazaji. Watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine wanahitaji mafuta, iwe kwenda kazini ama kusafirisha bidhaa. Bei ya mafuta inapopanda unaweza kuona bidhaa nyingi zinapanda automatically. Na kwa sasa hivi inapanda wakati ambao ni mbaya zaidi. Mataifa mengi ukiachilia mbali Marekani yana changamoto ya dola. Na kwenye mafuta kuna kitu kinaitwa petrodollar. Mafuta karibia yote yananunuliwa kwa dola. Sasa hivi dola ime appreciate kwa kiwango kikubwa dhidi ya sarafu nyingine. Kwa hiyo bei ya mafuta kati inaanza kupanda duniani, na dola nayo inazidi kupanda. Kwa maana inakuwa inachochewa na vitu viwili. Yenyewe inapanda na kuna kitu tena kinaichochea kupanda. Kwa hiyo shilingi yetu ambayo tulikuwa tunaweza kutumia kununua mafuta wakati ule, sasa hivi inabidi tuongezee kidogo ili kwanza tupate ile thamani ya dola ya kutuweza kununua mafuta, lakini vile tukimbizane na hayo na hiyo bei ya mafuta. Kwa hiyo athari yake ni kubwa. Kwa hiyo unakuta nchi kwanza inatumia fedha nyingi za kigeni kununua mafuta. Na kwa bahati mbaya hata watu wa bandarini unaweza kuwauliza ama wanafahamu, ikija meli ya mafuta, meli nyingine zinasubiri kwanza kwa sababu ni bidhaa muhimu. Kuna bidhaa ambazo zimekuwa categorized kwamba hizi ni bidhaa muhimu. Kwa akiona meli ya mafuta inakuja, nyingine zinasogea kando, yenyewe ishushe. Kwa hiyo mafuta yanavyozidi kupanda bei na dola inavyozidi kupanda bei, kwanza inaongeza mzigo kwa serikali kufinance import ya mafuta. Na ukiangalia kwenye import bill yetu, mafuta inachukua lion's share, sehemu kubwa ya gharama ya nchi kugharimia manunuzi ya nje, mafuta yanachukua sehemu kubwa. Kwa hiyo kwa namna yote ile ambayo mafuta yanaguswa, yanaathiri moja kwa moja kwanza hifadhi yetu ya fedha za kigeni, lakini gharama za maisha kwa ujumla, kwa sababu kama ni bidhaa za kilimo lazima zisafirishwe kutoka eneo moja kwenda lingine, lakini watu wenyewe binafsi wanasafiri. Uzalishaji viwandani, pamoja na kwamba tunatumia umeme katika baadhi ya viwanda, lakini kuna sehemu mafuta, kwanza malighafi zenyewe kutoka hata tuseme bandarini kwenda kiwandani Morogoro lazima zitumie mafuta. Lakini umeme ukikatika unatumia mafuta. Yote hayo yanaleta athari moja kwa moja kwenye kuongeza gharama za maisha kwa wananchi kila siku.
Sawa sawa. Haya, hebu tumsikilize pia mhandisi. Mhandisi, ulizungumza sasa pale kwamba jambo hili linakuwa ni shirikishi, sio jambo tu la shirika la maendeleo ya petroli nchini, ni jambo ambalo mnashirikisha pia sekta binafsi, na kama mtu ana mtaji wake anaweza akaanzisha sasa kama ilivyo petrol stations, akaanzisha station ya gesi ya kujaza kwenye magari.
Hebu tuambie mchakato ambao mmeutangaza utakuwaje, pengine namna ambavyo mtu anaweza akashiriki katika jambo hili.
Okay, asante mtangazaji. Kama nilivyotangulia kusema kwamba tayari tumesha ruhusu makampuni 22 kwa ajili ya kuweza kushiriki ama kujenga vituo hivi, lakini pia hata yale makampuni ambayo tayari yana petrol stations yameruhusiwa pia kuweza kuongeza pampu maalum kwa ajili ya kujaza gesi kwenye magari. Kwa hiyo mchakato ni kwamba kwa kampuni binafsi ambayo inahitaji kushiriki lazima ije TPDC, kwa sababu TPDC yeye ndo mwenye kulingana na sheria ya mafuta na gesi, kulingana na sheria ya mafuta ya mwaka 2015 imempa TPDC haki hodhi ya kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo ili kampuni mwingine au mtu mwingine aweze kufanya biashara hiyo lazima apewe ruhusa kutoka kwa TPDC. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kutoa ruhusa kwa ajili ya kuweza hiyo kampuni kushiriki ama kufanya kazi hizi badala ya TPDC. Kwa hiyo kampuni au mtu binafsi akishakuja TPDC ataleta maombi na maombi hayo yakishapitiwa anapata ruhusa. Hiyo ruhusa sasa ndio anatumia kwa ajili ya kwenda EWURA kuomba vibali vya ujenzi na leseni ya uendeshaji wa kituo husika. Kwa hiyo sisi kama TPDC upande wetu tunachokiangalia, lazima kampuni hiyo iwe na uwezo wa kiteknolojia au uwezo wa kiufundi na teknolojia wa kufanya kazi au shughuli za gesi iliyoshindiliwa au CNG kwa ajili ya magari. Lakini pia kama kampuni tayari ina uzoefu wa kufanya biashara hii, kwa mfano biashara ya petrol station hizi diesel na petroli ina qualify kwamba tayari ana uzoefu wa kufanya biashara ambayo inaelekea kufanana na hii biashara ya gesi. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni kigezo mojawapo kwamba lazima awe na uwezo wa upande huo, lakini pia lazima hiyo kampuni ionyeshe uwezo wa kifedha wa kuweza kufanya wa kuweza kuwekeza katika biashara hii ya kuwa na vituo vya gesi. Hayo ni mawili makubwa, lakini pia kampuni lazima ionyeshe ule mpango kazi wa namna gani itakwenda kutekeleza biashara hii, lini itajenga vituo na vingapi vitajengwa lini na wapi, na pia itahitaji kuwa na kiasi gani cha gesi, kwa sababu lazima kampuni hiyo kwa vyovyote vile itahitaji kununua gesi aidha kutoka kwetu sisi TPDC pale ambapo kuna miundombinu yetu ya TPDC, lakini pia kampuni hiyo itahitaji aidha au pia kununua gesi kutoka kwenye mbia wetu ambaye anaitwa Panafrica, kama hicho kituo kitakuwa katika maeneo ambayo yapo katika miundombinu ambayo iko chini ya Panafrica. Kwa hiyo lazima hiyo kampuni inayotaka kuwekeza ioneshe kwamba itahitaji gesi kiasi gani na lini na wapi katika ile anapofanya hiyo submission. Sasa sisi tukishapitia tukajiridhisha kwamba kampuni imetosheleza hivyo, basi inapewa hiyo barua ya ruhusa ya kuweza kufanya biashara hiyo, na hatua anayofuata sasa baada ya hapo ni kwenda EWURA kuomba kibali cha ujenzi na kuweza kuendelea na mchakato na mpaka mwishowe kuendesha hiyo biashara. Na pia okay.
Na pia tunataka kumalizia hapo kitu.
Nataka niseme kwamba hichi kituo kikubwa ambacho tunatarajia kukijenga hichi ambacho nimekitaja kwamba kando kando ya barabara ya Sam Nujoma, chenyewe pia kitasaidia pia kwa ajili ya haya makampuni haya ambao binafsi kwamba yatakuwa na uwezo wa kuja kununua gesi kwenye hicho kituo, kwamba gesi ambayo tayari imeshatengenezwa katika mfumo wa kuweza kutumika direct kwenye magari. Kwa hiyo yatakuwa yanakuja na magari yao maalum, yananunua pale kwenye kituo chetu, yanapeleka kwenye vituo vyao hivyo vidogo. Kwa hiyo nafikiri baada ya kujenga hichi kituo chetu hiki kimoja kikuu kitasaidia kuifanya hii biashara ikue kwa haraka, kwa sababu makampuni yao tayari yatakuwa na eneo la kuja kuchukua gesi ambayo tayari imeshawekwa kwenye mfumo wa kutumika kwenye magari. Kwa hiyo kama kuna mtu ana petrol station, yeye itakuwa rahisi sana tu kuweka pampu moja tu au mbili za kujaza gesi, lakini anakuja kubeba kwa magari maalum kutoka kwenye kituo chetu, tofauti na ile kwamba mtu hahitaji kujenga kituo moja kwa moja kuanzia mwanzo. Kwa hiyo hapo gharama angalau zinakuwa zimepungua, na hiyo pia itawezesha makampuni kuweza kushiriki kwa wingi zaidi.
Sasa hebu tukumbushe engineer, hichi kituo kikuu hicho unachokizungumzia lini kitakamilika?
Nimesema kwamba sasa hivi mkandarasi ameshapatikana, kwa hiyo tukishampatia site, ya tukimpa eneo la mradi tunatumia ndani ya miezi 8 atakuwa amekamilisha kulingana na mkataba tuliosainiana. Ndani ya miezi 8. Kwa hiyo na ni muda wote tutaweza kumpatia, kuna vitu vidogo tu tunavikamilisha hapa. Muda wote kuanzia sasa tunategemea labda hata wiki ijayo akipewa hiyo site tunamhesabia miezi 8.
Kwa hiyo huenda mwakani muda kama huu tukawa tayari tunapata huduma hiyo.
Kabisa kabisa.
Sawa sawa. Nataka kufahamu kuhusu chain ile ya supply kutoka kule mnakotoa hii gesi mpaka inavyofika katika maeneo husika. Nataka nifahamu kuhusu hilo, lakini pia nataka nifahamu kuhusu namna ambavyo hii gesi sasa itatosheleza ikiwa mahitaji yataongezeka na watu wengi wataonyesha sasa wana uhitaji mkubwa wa kuhamia huko ama wa kutumia nishati hii.
Asante sana. Hii gesi asilia inachimbwa kutoka maeneo yale ambayo imegundulika. Na mpaka sasa hivi tumegundua gesi katika eneo la nchi kavu, lakini pia tumegundua gesi katika eneo la baharini kule kina kirefu.
Ndio.
Ila gesi ambayo tumekuwa tukitumia tangu tumeanza matumizi ya gesi asilia ni hii ambayo imepatikana kwenye nchi kavu. Ile ya baharini kina kirefu bado hatujaiendeleza kwa ajili ya kuanza matumizi. Na kwenye kina kirefu kule baharini ndo kuna gesi nyingi sana, lakini bado hatujaanza kuitumia kwa sababu bado kuna miradi ambayo itakuja kuifanya ile itumike. Lakini sasa hii ya nchi kavu ambayo imegundulika upande wa Mtwara, Mnazi Bay, lakini pia kwenye kile kisiwa cha Songosongo kule Lindi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ikishachimbwa ile inatolewa kule ardhini, inaingia kwenye mitambo maalum ya kuisafisha ili iweze kufika katika kuiondoshea, yani kuiondoa uchafu wa kawaida ili iweze kukidhi vile viwango ambavyo vinatakiwa kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo kuna mitambo yetu ambayo iko kule Songosongo na kuna mitambo ambayo iko kule Mtwara Madimba kwa ajili ya kuichukua hiyo gesi na kuisafisha au kuichakata tunasema. Baada ya hapo ikishachakatwa inawekwa kwenye bomba kubwa la kuisafirisha kuileta kwenye soko ambao ni kutoka kule eneo la Mtwara mpaka hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa katikati ina maana kwamba kuna bomba kubwa ambalo lina uwezo wa kusafirisha hiyo gesi na kuifikisha hapa Dar es Salaam. Ikishafika Dar es Salaam sasa ndio inaingizwa kwenye matumizi mbalimbali. Lakini sio kwamba target ni kuja Dar es Salaam tu, lakini pia kando kando ya hilo bomba linakopita kuanzia Mtwara mpaka Dar es Salaam, maeneo yoyote hayo yana matoleo ambayo yanaweza kusaidia gesi kuweza kutumika. Mfano mmoja wapo ni pale kwenye kile kiwanda cha saruji cha Dangote ambacho kiko kilomita chache baada ya kutoka vile viwanda vyetu vya kuchakata gesi, kwamba pale pana matoleo maalum na kiwanda kile kimekuwa kikitumia gesi tangu kilipounganishwa kutoka kwenye eneo hilo. Kwa hiyo lakini pia ukiangalia pia hata hivi viwanda ambavyo viko Mkuranga na vyenyewe kwamba ni kwa sababu bomba limepita eneo la Mkuranga. Kwa pale kuna viwanda takriban vitano hivi ambavyo tayari vishaunganishwa kwenye mtandao wa gesi, vinatumia gesi asilia katika maeneo hayo ya Mkuranga. Kwa hiyo sasa ikishafika Dar es Salaam pia nako ndo kuna matumizi kwenye viwanda, lakini pia kuna matumizi kwenye mitambo ya TANESCO kwa ajili ya kuzalisha umeme ambao kama unavyo ambavyo mmetangulia kusikia huko kabla kwamba mpaka sasa hivi ni takriban asilimia 65 ya umeme unaopatikana kwenye gridi ya taifa unazalishwa kutokana na gesi asilia. Kwa hiyo kuna mitambo ambayo imeunganishwa kwenye bomba hili na pia kuna bomba la mshirika mwenzetu ambao ni bomba la Songas.
Sawa sawa.
Sasa ikishafika kwenye soko ndo kuna matumizi mbalimbali kama tusema, kuna kwenye mitambo ya kuzalisha umeme na viwanda, kuna majumbani, lakini pia kuna kuingiza kwenye vituo kama hivi ambavyo tunakwenda kuvijenga kwa ajili ya kuweza kuiwezesha gesi kushindiliwa na kuweza kutumika kwenye magari, lakini pia kuishindilia na kuweza kuisafirisha kwa njia ya magari kuipeleka mahali pengine ambapo hapana miundombinu ya bomba la gesi.
Niliuliza hapo kuhusu wingi wa gesi hii ambayo tunayo ambayo tumeigundua mpaka sasa hivi ni kiasi gani na itakuwa na uwezo wa kutosheleza kwa kiasi gani mahitaji ya watu ikiwa mahitaji yataongezeka.
Ni kweli gesi tuliyogundua ni kiwango kikubwa kama alivyotangulia kusema hapo msemaji hapa ambaye amesema kwamba alivyosikia kutoka kwa mtaalamu wetu kutoka TPDC alimhakikishia kwamba gesi tulionayo kama tunaitumia sisi wenyewe tu bila kuuza kwingine tunaweza kuchukua miaka mingi sana. Gesi tulionayo ni nyingi, na kama alivyotangulia kusema kwamba ambayo sasa hivi tumeanza kuitumia ni ile tu inayopatikana kwenye nchi kavu ambayo ni takriban futi za ujazo trilioni 10 na pointi hizo, kati ya trilioni 57 unaweza kuona kwamba Trilioni ndo ziko nchi kavu, na hizo ndo tumekuwa tukitumia tangu tulipoanza matumizi ya gesi asilia hapa nchini mwaka 2004. Huu ni mwaka wa 19 tangu tumeanza kutumia gesi asilia na ukiangalia tumeanza kutumia gesi asilia miaka hiyo 2004 mpaka leo hatujaweza kutumia hata tunasema TCF moja hatujafikia mpaka sasa hivi. Na hizi zilizogundulika ni TCF 57.25 ambazo tumezigundua hizo futi za ujazo, tunaposema futi za ujazo trilioni 57 sasa tunafupisha kwamba ni TCF. Sasa mpaka sasa hivi hata TCF moja hatujatumia kwa miaka hii yote 19. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni kwa kiwango gani tunayo gesi ya kutosha kwa matumizi ya hapa nchini kwa muda mrefu sana. Lakini pia ikumbukwe kwamba hiki kiwango cha gesi ambacho kimegundulika sio kwamba tumeacha harakati za kuendelea kutafiti, bado shughuli za utafutaji wa mafuta na gesi unaendelea. Kwa hiyo tunaweza tukagundua zaidi, lakini hiki ambacho tayari tunacho tunaweza kutumia miaka mingi sana, lakini bado harakati za utafutaji zinaendelea, kwa sababu bado kuna maeneo ambayo yanaashiria kwamba kuna nishati hiyo. Kwa hiyo kwa uhakika ni kwamba gesi tunayo ya kutosha sana kwa muda mrefu, hata kama matumizi yataongezeka kwa kiwango kikubwa hapa nchini, bado gesi ipo ya kutosha.
Sawa sawa, nakushukuru sana engineer, asante sana. Bahem, kwa hiyo tunahakikishiwa bwana kwamba gesi ipo ya kutosha. Kwa hiyo ile suluhisho uliokuwa unapendekeza kwamba mbadala wa mafuta ni gesi, kwa hiyo gesi tunaambiwa iko ya kutosha. Kwa kumalizia, sijui una lipi la kusema kama mwandishi, lakini kama mtu ambaye una kazi ya kuhabarisha umma kuhusiana na masuala haya ya mafuta na gesi, katika hali tulionayo na kwa utajiri pia wa gesi tulionao, unadhani kipi kikifanyika pengine tutaweza kubadilisha hali jinsi ilivyo, tukaondokana kabisa na changamoto tunazopitia kutokana na uhaba wa mafuta na gharama kubwa za mafuta na tukanufaika na rasilimali ya gesi ambayo tunayo?
Ya, tungekuwa ni taifa lililoendelea zaidi kiteknolojia na rasilimali watu, pengine dunia ingekuwa inatushangaa kwa nini tunanunua mafuta wakati tuna mbadala wa mafuta nchini kwetu. Lakini kwa sababu hatuko hivyo, bado tunaendelea kutegemea mafuta na tutaendelea kutegemea kwa muda mrefu kidogo, lakini tunaweza tukaanza kupunguza utegemezi huo taratibu taratibu. Na namna pekee ambayo nafikiri mimi inaweza kufanyika ni serikali kuweka urahisi wa kubadilisha kwanza mifumo ya magari kwenda kwenye gesi. Ni gharama sana. Unakuta gari yenye silinda 4 wanakutoza milioni 2,500,000. Kwa unakuta kidogo ni gharama. Lakini vile vile serikali pengine ingeongeza ushuru kwenye magari yanayotumia mafuta wakati yanaingia nchini. Na hiyo gharama ikapelekwa kwenye kama ruzuku kwenye magari yanayotumia gesi. Kwa sababu pamoja na mambo mengine, uchunguzi mdogo ambao nimeufanya ni kwamba magari yanayotumia gesi haiwezi kuwaka kama haina mafuta. Hususan iliyobadilishiwa hapa nchini. Kwa sababu Ya, kwa sababu engine ya gari ina kiwango cha joto ambacho inahitaji ili iweze kuwaka.
Lazima uwe na petroli kidogo.
Sasa unakuta gesi ni ya baridi sana. Kwa engine haiwezi kuwaka. Kwa nafikiri ruzuku ikiwekwa kwenye magari yanayotumia gesi yakatoka nje moja kwa moja yanatumia gesi ambayo yenyewe huhitaji tena kuweka mafuta kidogo. Nafikiri inaweza kusaidia watu kutumia gesi. Lakini vile vile vituo vya kuwekea mafuta, vya kuwekea gesi. Nilikuwa naongea na mmoja wa wasambazaji hapa nchini wa gesi, anayeuza gesi, ananiambia dispenser moja inauzwa milioni 400. Milioni 400 kwa serikali ni nini? Ingeweza kuweka urahisi kwamba okay, kila mtu ambaye anaingiza mashine ya dispenser ya kuwekea gesi aingize tu free, hamna kodi, hamna charges, watu wangeziingiza nyingi. Na pale kwenye station yako ya mafuta ukata na pump moja tu ya gesi. Kwa sababu sasa hivi pamoja na mambo mengine yote watu hawanunui magari ya gesi, ukiachia mbali gharama yake kidogo kuwa kubwa kuliko ya mafuta, kwa sababu anajua akiweka gesi yake hapo Ubungo ikiisha Morogoro hana namna tena. Kwa hiyo urahisi katika upatikanaji wa gesi ndio utasababisha watu waweze kutumia.
Lakini mtu ana option ya kuweka mifumo yote miwili kwa wakati mmoja, kwa maana ya kwamba ukiisha huko anaweza kuswitch kwenye.
Kitu kingine ambacho ni changamoto, gari inakuwa na tenki lake ambalo ni space kubwa imewachwa kule chini kwa ajili ya kustore mafuta. Kwa hiyo kama unatumia gesi, there's no way unaweza kuitumia ile space, inabaki empty. Kwa hiyo utaona gari nyingi zinazotumia gesi zimeweka Mtungi kwenye nini?
Kwenye buti.
Kwenye buti.
Buti ya gari.
Gari kama ni ndogo unakuta muda wote natembea hivi kama imepakia mzigo. Unabadilisha shock up kila baada ya miezi 2 kama ni mtu wa kutumia sana gari. Hiyo yenyewe inasababisha inconvenience. Lakini vile vile mtu amenunua gari yake akijua anataka boot space ya kuweka vitu vyake vile vitatu. Ule mtungi ni mkubwa. Akishaweka mle unaondoa convenience kidogo. Ndio maana watu wa malori wamependa zaidi kwa sababu anaweka tu hapa nyuma, haiathiri space yake nyingine. Kwa lakini kija gari ambayo ni moja kwa moja ambayo ni CNG, hata unaweza ukaipenda kwa sababu huoni tofauti na buti.
hivi gari vile tu vidogo vidogo
Lakini kama kawaida gesi imewekwa huku chini, imefungwa sehemu ambapo hailazimishi shock up kuband.
Na unapata unafuu.
Unapata unafuu na nini. Yaani unaiona kama gari ya kawaida.
Kwa hiyo unapendekeza magari kama hayo ya umeme ya gesi yapunguziwe ushuru, sio?
Of course serikali imeondoa VAT kwenye budget ya mwaka huu, imeondoa VAT kwa magari yanayotumia umeme na gesi. Mimi napendekeza iweke ruzuku. Okay, naweza nikatolea mfano nchi kama China. Kama unanunua gari nyingine kule number plate inapatikana kwa lottery kwa sababu watu ni wengi. Kabla hujanunua gari unaenda kuomba number plate. Kwa labda mpo 10, inachezeshwa mashine inazunguka, ikikuangukia ndio unachukua kwa sababu there's no way anaweza kaa hapa nyote 10. Labda anawapa wawili. Sasa ili kusiwe na upendeleo inachezeshwa mashine, ukipata namba unaondoka. Lakini kwa mtu anayetumia gari ya umeme hana lottery.
Kwa wanawake hapo ukikosa
Ukikosa unasubiri tena, utacheza tena lottery kadi siku utakapopata.
mpaka upate.
Kutana na rafiki yangu mmoja ananiambia na mwaka 12 hajapata number plate, kwa hawezi kumiliki gari. Lakini kitu ambacho nakifanya kwa mtu anayetumia umeme, hamna huu mchakato. Yaani wameweka urahisi zaidi ili mtu aone gari ya mafuta kwanza itanisumbua kupata number plate, itanisumbua nini, kwa bora nichukue umeme.
Bora atafute gari ya umeme.
Hata hapa nimeona pikipiki zinazotumia umeme hamna hata number plate. Yaani unaenda tu unachukua pale Kariakoo unaanza kuendesha. Hizo zote ni incentive ambazo zinavutia watu na kubadilisha utegemezi wa nishati fulani.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo kwa sababu gari ukiangalia kwenye market price, gari yenye uwezo sawa na ya mafuta na gesi gharama yake inaongezeka si chini kwa asilimia 30. Kwa hiyo ikija umeme inafika mpaka asilimia 50 60. Kwa hiyo serikali ingeangalia namna ya kuaddress hiyo 30% ambayo inaongezeka kwenye gharama ya gari ya CNG. Watu wangenunua CNG kwa sababu kila mtu anataka urahisi, kila mtu anataka uhakika, fika akiweka gesi yake ya shilingi 15,000 azunguke wiki nzima. Kwa hiyo nafikiri ruzuku na kuondoa kodi zote ambazo zinahusiana na matumizi ya gesi. Na mimi naambia watu serikali inaweza kutengeneza hela nyingi mpaka ikashangaa. Kwenye mafuta inalazimika kwa sababu inalazimika kununua dola. Kwa sababu sisi tuna shilingi. Tunatumia shilingi kununua dola ili tuweze kutumia zile dola kununua mafuta. Hiyo yote ni gharama kwenye exchange na nini. Lakini kama tungekuwa tunatumia gesi. Gesi kwanza ni ya kwetu. Kwa hiyo tunaweza tukaamua okay, kwenye ile gesi tunauza sasa hivi inauzwa sio 1300, sio 1250. Tuongeze shilingi 200 tu. Hiyo 200 inaweza kucompensate ile ambayo serikali inakuwa inaipata kwenye mafuta. Na watu watatumia gesi kwa sababu gesi itakuwa shilingi 1500 sasa hivi ikiongezewa shilingi 200. Nani ambaye ataona 1500 ni nyingi kuliko 2700? Lakini wakati huo huo badala ya kutembea kilomita 10 anatembea kilomita 15. Kila mtu ataopt gesi. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanahitaji utashi wa kisiasa, lakini vile vile kuweka incentive zaidi kuvutia watu, wawekezaji katika usambazaji wa gesi, lakini watumiaji wa gesi yenyewe. Ukishatengeneza soko watu wanakuja tu.
Bahemu, nashukuru sana. Najua una mengi kwenye hii sekta, manake umekuwa ukifanyia kazi. Hapo nataka kuuliza tu swali dogo.
Nashukuru sana.
Haya mambo ya mafuta na gesi umesomea kwa taaluma ama ni kutokana na kufanya uchunguzi na kazi zako za uandishi?
Mimi naandika uchumi na biashara na sasa hivi mimi ndo kaimu mhariri wa uchumi na biashara wa gazeti la Mwananchi. Kwa kila siku waga kuna course moja nilisoma financial journalism ya Bloomberg, kama unafahamu Bloomberg. Wao wana msemo mmoja, "We follow the money." Kwa hata mimi wanafuatia kila sehemu ambapo kuna cent, either ya mwananchi kupata au ya serikali kupata au kila kitu ambacho kinahusiana na pesa. Kwa hiyo mimi ni mtaalamu wa mafuta na gesi kwa uzoefu.
Kama hapa tuna watu kama kina Dafroza ni mtaalamu wa basi, yani mpaka wanamuita daktari sasa, maanake amefanya
Masuala ya afya.
Lakini kwa uzoefu.
vipindi vya afya kwa sababu kwa muda mrefu mpaka yani anafahamu kuhusu magonjwa na dawa na
Sasa mimi inapokuja pesa, inapokuja pesa, inapokuja uchumi, inapokuja mafuta na gesi, mimi ni
Ukimuuliza chochote anafahamu.
Asante Asante sana.
mtaalamu kwa uzoefu. Sio kwa taaluma.
Hiyo ndo faida ya kuwa mwandishi wa habari. Yaani ukiwa mwandishi wa habari unaweza ukajikuta umekuwa mwanasheria au ukajikuta umekuwa daktari Kwa uzoefu.
Uzoefu.
Actually kuna msemo mmoja unasema journalist is a oh, journalism is a Kinachoelezea kwamba ni mjuzi wa taaluma zote. Ya, kuna msemo sikumbuki vizuri unaendaje, lakini context yake ndio kwamba mwandishi wa habari ni mjuzi wa taaluma zote.
Sasa mimi nimewahi kuambiwa kwamba journalism inakusaidia kufahamu, yani it helps you to know less and less about more and more, yani kwamba inakusaidia katika kila eneo unakuwa unafahamu kitu yani.
Kujua vitu vingi.
Kwenye udaktari lazima unafahamu kitu, kwenye uhandisi unafahamu kitu, kwenye michezo unafahamu, yani inakufanya unakuwa unafahamu vitu katika maeneo tofauti tofauti.
Asante sana Ephraim. Sasa nyie mmetaka kugeuza mada.
Haya basi tumalize.
Naam, tumalize hivyo. Tunakushukuru sana na karibu tena wakati mwingine, lakini tukushukuru pia mhandisi, asante sana kwa kuungana nasi.
Asante sana.
Okay, nashukuru sana.
Naam, shukran sana, asante pia kwako. Tutarejea baada ya mapumziko.